Msimu ambao unakwenda kuanza tumejipanga sawasawa. Kesho tuna kikao cha wadau wa pamba ambapo bodi ya pamba ni mmoja ya washiriki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu kwa wakati, kwa sababu msimu huu unaokwenda kuanza mwezi wa 10 kwa maana ya kuandaa mashamba na hatimaye kwenda kupanda mwezi wa 11, ni msimu ambao tunakwenda kutengeneza historia ya kuzalisha pamba nyingi kwa kiasi ambacho hakijawahi kutokea tangu mkoa wa Simiyu uanze.
Kesho.
Sio tu uanze mkoa wa Simiyu, lakini tangu Simiyu ikiwa sehemu ya Shinyanga. Na hii inatokana na ukweli tu kwamba bei kwanza ya mwaka huu tumesimamia vizuri bei ya pamba kuhakikisha kwamba wanunuzi hawawezi kufanya ujanja ujanja ambao unasababisha soko la dunia bei iko juu, lakini huku chini wananunua kwa bei chini sana.
Kwa bei ya chini.
Kwa udhibiti wetu ambao tumeufanya katika msimu huu umepelekea katika historia ya mkoa wa Simiyu na Tanzania kwa ujumla wakulima kuuza pamba kwa bei ya juu ambayo haijawahi kutokea tangu mwaka 90. Kilo ya pamba juzi nikiwa Meatu, wilaya ambayo ni maarufu kuuzisha pamba, ni wilaya ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa pamba pale Meatu. Ile Meatu pamba pekee yake inazalishwa pale ni zaidi ya pamba yote ya nchi ya Uganda. Bei imefika shilingi 1900. Bei ambayo haijawahi kutokea. Kumbukumbu za tangu mwaka 90 mpaka sasa zinaonyesha kwamba hiyo bei haijawahi kupatikana.
Lakini wakulima mfano wakulima mara nyingi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huwa hawana tatizo sana na kuzalisha, wana tatizo na namna mnavyowakopa.
Kwa hiyo hii
Yaani issue kwao waga sio bei, inawezekana bei ikawa nzuri, lakini mnawakopa, wanakulima wanakopwa. Unakuta vyama vya ushirika wakati mwingine huwa vinatumika, wakati mwingine vinawakopa wakulima. Kwa hiyo inawezekana bei ikawa hata 5,000 kwa kilo, lakini mnawakopa. Hii ikoje kwa sasa?
nadhani kwa sasa hakuna hicho kitu ambacho kinaitwa kukopa, na malipo yote yamefanyika kwa cash, kwa maana kwamba wakulima wote aliyefikisha pamba amepewa pesa yake na hakuna ambaye anayedai. Kwa hiyo hakuna swala la kukopa katika pamba, hususan katika msimu ambao mimi kwa mara ya kwanza nimeushiriki, hakuna mkulima ambaye amekopwa pamba, wote wamelipwa. Na nimesema tu kwamba bei ambayo umeipata msimu huu, kumbukumbu za watu wote, watu wazima tangu wakiwa vijana hawajawahi kukutana nayo.
Okay.
Nimezungumza kwamba umepata bei ya kilo mpaka shilingi 1900. Bei elekeza serikali ilikuwa shilingi 1050, lakini tumekwenda mpaka 1900.